Na basi barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu na taarifa basi inayofungamana na mkutano wa SabaSaba uliopangiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Iwapo kuna mtu atajaribu kufanya fujo au kuzua ghasia na kuvuruga amani siku ya SabaSaba, lawama basi itakuwa kwa viongozi wa CORD. Ndio uamuzi wa mahakama kuu hii leo baada ya ombi lilowasilishwa na seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko la kutaka kusimamisha mkutano huo kufutiliwa mbali. Haya yamejiri huku wazee kutoka jamii moja humu nchini wakifanya tambiko maalum katika uwanja wa Uhuru kama ishara ya kuombea amani taifa hili, pamoja na wanawake wa kikundi kimoja kutoka huko Kibera na wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wakiwataka viongozi wa kisiasa kutoka pande zote mbili kuweka maslahi ya Wakenya kwanza wanapotafuta suluhisho la matatizo wanayoyakabili. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Set for 7 July convened by the 4th, 9th respondents aforesaid shall proceed as scheduled.
Ni uamuzi wa mahakama kuu kufutilia mbali ombi la seneta wa Nairobi Mike Mbuvi aliyetaka mkutano wa CORD siku ya SabaSaba usimamishwe, lakini onyo kuu likawa kwa viongozi wa CORD na yeyote aliye na nia ya kuleta nuksi siku hiyo.
Fourth to the sixth respondents shall be held personally liable.
Hayo yakijiri, wazee kutoka jamii moja humu nchini walifanya tambiko katika uwanja wa Uhuru kutoa nuksi yoyote na kuombea amani. Mikono ikiwa imeinuliwa, midomo ikisonga kutoa bubujiko la dua na vyungu vikivunjwa, wazee hawa walililia tu kitu kimoja.
Unafunja kibuyu cha kwanza ni kujitayarisha kupeleka maombi huko. Kikivunjika cha saba, basi umefika huko. Sasa mnasema nyinyi na sisi tuelekeze maombi yetu kwa Mungu.
Kina mama nao waliofika katika uwanja huu waliwataka wanasiasa kuweka nchi mbele ya nafsi zao, huku viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wakiwataka wanasiasa kutoka upinzani na serikali kuunganisha wala sio kutenganisha wananchi.
Iwe tuko na SabaSaba ama hatuna SabaSaba, lazima tujifunze kuishi na amani.
This country belongs to Kenya, Kenyan citizens. Therefore, all the politicians must respect Kenya.
Students do study from various regions of the country, not necessarily from which they were born in. As of right now, most are wondering, is it really safe for them to be there?
Mwenyekiti wa kikundi cha wabunge Mutava Musyimi, hata hivyo, ameeleza kuwa wataendelea kujaribu kuleta pamoja upande wa upinzani na serikali kabla ya Jumatatu kwa minajili ya kupunguza wasiwasi ulioko miongoni mwa baadhi ya Wakenya.
We started trying yesterday and we will keep trying. But trying is all we can do.
CORD hata hivyo imeendelea kusisitiza kuwa hawatalegeza kamba hadi serikali ikubali kuwasikiza. Mashirima Kapombe, KTN Leo.